Mara baada ya kuonekana kila mmoja anazungumzia kuhusiana na sakata la utekaji ambalo pia limekuwa ni moja kati ya masakata ambayo yanaikumba nchi ya Tanzania kwa hivi sasa, na kila mmoja akielezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, huku kila hatua ambayo inapigika imeonekana kwamba ni changamoto kwelikweli kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kwa kasi hivi karibuni, hususan kwenye baadhi ya watu namna ambavyo wamekuwa wakipotea na kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Sasa ikumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi karibuni pia kilikuwa kinaonya ni kwa namna gani basi kimekuwa kikipitia wakati mgumu, hususan kwa hawa watu ambao wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha. Moja kati ya viongozi wao waliotekwa ni pamoja na mwenyekiti wa baraza la vijana pale wilaya Temeke ambaye huyu ni Deusi Soka ambaye alitekwa na watu wasiojulikana na baadaye hajapatikana mpaka siku hii ya leo akiwa na vijana wenzake wawili. Lakini mtu mwingine ni pamoja na Shedrack Chaula. Huyu ni kijana ambaye alikuwa amechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadaye akawa hajapatikana baada ya kuweza kutoka gerezani, ndipo hapo ambapo aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Mtu mwingine ni Kombo Mbwana ambaye pia na yeye aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, licha ya kwamba kila mtu amekuwa akiendelea kupiga kelele hivyo. Sasa Kanisa Katoliki nchini limeonyesha kusikitishwa na mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali nchini ambayo kwa namna moja ama nyingine yanasababisha watu kuishi kwa hofu na mashaka katika nchi yao. Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC Askofu Nzigilwa amesema hayo wakati akisoma tamko la baraza hilo kwenye kilele cha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa inayoendelea sasa leo Jumapili Septemba 15, 2024 kwenye uwanja wa Uhuru jiji la Dar es Salaam, ambapo kwenye maelezo yake amesema uwepo wa matukio hayo umetengeneza maswali kuhusu uwajibikaji wa vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kwa ujumla wake katika kushughulikia matukio hayo. Hivyo Kanisa Katoliki nchini limetoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kwa ujumla wake kuhakikisha matukio hayo yanakomaa, lakini pia hatua stahiki zichukuliwe kwa wahusika wote. Askofu Nzigilwa amesema kwa mazingira ya kawaida Kanisa Katoliki nchini haliamini kama vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kuwa imeshindwa kumaliza swala hilo. Hivyo wanaamini kuwa yale yaliyotokea yatakuwa matukio ya mwisho. Aidha, sambamba na kutaka kufanya kwa uchunguzi wa haraka na wahusika wawajibishwe, pia kanisa hilo limetaka viongozi walioko kwenye nafasi mbalimbali zinazogusa kadhia hiyo kwa namna moja au nyingine nao wawajibike. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea siku hii ya leo mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani basi anaendelea kukomaria msumari wa moto kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni, hususan kwa hawa watu ambao wamekuwa wakionekana kuteka watu ambao mpaka hivi sasa watu wamekuwa wakishindwa kuelewa ni wakina nani wanahusika katika utekaji wa matukio haya. Ikumbukwe moja kati ya tukio ambalo lilitikisa ni pamoja na tukio la Sativa kuweza kutekwa lakini pia kupotea katika mazingira ya kutatanisha, baadaye akaja kuonekana. Lakini tukio lingine ni pamoja na Ali Mohamed Kibao ambaye hilo ni moja kati ya tukio ambalo liliweza kuwaliza walio wengi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema kwenye mazingira ya kawaida Kanisa Katoliki nchini haliamini kama vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kuwa imeshindwa kumaliza swala hilo. Mwingine anasema kwamba utasikia masisi ya mmoja huko kalipwa 20,000 na kuja kusema kwamba dini ziache kuingilia siasa, wakati viongozi wakivurugana wanakuja kujificha kwenye mgongo wa dini na kujionyesha ni watakatifu, kumbe ni watu wa ajabu. Mwingine anasema point to note, uwepo wa matukio haya yametengeneza maswali kuhusu uwajibikaji wa vyombo vya ulinzi na usalama na serikali kwa umma. Mtu mwingine anasema kama Mtanzania, kama mtu wa dini na kama Mkatoliki, natamani sana kuona Watanzania wote tunaungana kwenye hili kushinikiza wahusika wote wasijulikane na wachukuliwe hatua. Haiwezekani unateka watu, unaua watu bila kuchukuliwa hatua zozote. Naamini kusameheana, lakini naamini haki pia. Mwingine anasema hao wapo milioni 25 kura kwa milioni hizo Kila la heri. Ndio wengine anasema aidha, sambamba na kutaka kufanyika kwa uchunguzi wa haraka na wahusika kuwajibishwa, pia kanisa hilo limetaka viongozi walioko kwenye nafasi mbalimbali zinazogusa kadhia hiyo kwa namna moja au nyingine nao wawajibike. Mwingine anasema kwamba tunaomba Faustine Mafwele akamatwe mara moja, na pia viongozi wa mambo ya ndani Mhandisi Masauni ajiuzuru na IGP awajibishwe na ngazi ya uteuzi. Mwingine anasema Bashungwa anahusika na utekaji, mbona anakasirika hivyo? Mwingine anasema kwamba nashukuru viongozi wa baadhi ya mataasisi za dini wanaojiamini na kutoka hadharani kukemea huu uvunjifu wa amani, na wengine pazeni sauti ili imani irejee. Mwingine anasema kwamba unadhani kwa muonekano wa Lissu namna ambavyo amekuwa akizungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, tunatamani kuweza kuona haya yote pia yanakuwa yanakoma. Sasa hii imeenda mbali na kuonyesha ni kwa namna gani kila mmoja ameendelea pia kupigia kelele kuhusiana na haya masakata ambayo idadi kubwa ya walio wengi wamekuwa wakionyesha kutokuridhika na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikukumbushe moja kati ya tukio ambalo lilikuwa limewaliza ni pamoja na tukio la Ali Mohamed Kibao mara baada ya kuwezeka kuonekana kwamba watu wengi pia wamekuwa wameumia na kile ambacho walikuwa wamefanyiwa. Huyu ni moja kati ya mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye yeye alitekwa na watu wasiojulikana mara baada ya kuweza kushushwa kwenye basi la Tashrif ambalo lilikuwa ni basi la kutoka kule Dar es Salaam lilikuwa naelekea Tanga, na hilo ni moja kati ya basi lake pendwa huyu Ali Kibao ambaye alikuwa analitumia katika kufanya mambo ambayo ya kusafiri. Sasa baada ya gari hilo kushushwa huyo Ali Kibao na baadaye kutokomea kusikojulikana, na Septemba 8, 2024 ilikuja kugundulika kwamba Ali Kibao ameweza kuuawa baada ya kuweza kupigwa kipigo kizito na hatimaye akawa ameweza kumwagiwa tindikali usoni. Ndipo jeshi la polisi likawataarifu wale ndugu kwamba huyo Ali Kibao kwamba yupo katika hospitali ya Mwananyamala pale na mwili wake umeweza kuokotwa. Sasa hii ikawa ni gumzo sana mitandaoni, kila mmoja akipigia kelele na akipigilia msumari wa moto kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na akiwaonya kwa asilimia kubwa na kwa uchache ambao polisi walikuwa wanaendelea. Lakini licha ya hayo yote, pia jeshi la polisi limesema kwamba litaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ili kuweza kuhakikisha haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea yanaweza kupigwa marufuku na wale wote ambao wamefanya vitendo kama hivi wanaweza kuwajibishwa. Sasa hii inaenda kuwachukua Chadema baada ya kuweza kusema watafanya maandamano ambayo tarehe 23 Septemba 2024 ni siku ambayo wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema basi watafanya maandamano ya amani kabisa kwa ajili ya kuweza kushinikiza serikali iweze kuhakikisha hao wote ambao wamekamatwa wanaweza kuachiliwa. Mimi naitwa Ezekia Mtere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.